Finally Sammy Kioko atalipwa pesa zake. Imagine Governor Wavinya Ndeti after Gen Z kuandamana katika kaunti ya Machakos na kumake biashara za watu kufungwa, my friend. Yani, let me tell you, on Tuesday 31st hakuna revenue yoyote yenye hiyo kaunti ya Machakos imecollect. Unaona? Watu wameandamana, biashara zilifungwa. Wacha nikuambie, hakunanga lugha yenye politician wanga anasikia kama maandamano. My friend, hata mfanye nini, hata mfanye nini, as long as amuandamani, hakuna politician mwenye anaweza akawasikiliza. Hiyo ndio strategy yenye Raila Odinga ameishi kutumia, unaona? So as we speak right now, sister ya Sammy Kioko kwa jina Maureen ameweza kuitwa na huyo gavana Wavinya Ndeti na akakubali kuwalipa, lakini ukiangalia video yenye Wavinya Ndeti ametengeneza kwa media, anasema ya kwamba yeye hatishwi na mtu yoyote, hakuna mtu yoyote anaweza muogopesha. Sasa kama haogopi, mbona ameamua kulipa Sammy Kioko wakati alikuwa anasema hakuna biashara yoyote amefanyiwa na Sammy Kioko? Ameishi kukataa kumlipa.
Mimi siwaogopi na hakuna mahali mnaweza kunipeleka. Kama nyinyi mnafikiria, number one, kutumia watoto wa watu ni vibaya sana. Kuna company ilifanya kazi Machakos, na hiyo company nimeambiwa na watu wangu inaitwa Mavata. Walisupply Machakos, na waliposupply hawakusupply vitu zote within the government year. Hizo vitu walimaliza LPO yao the following year. Wakifanya hiyo inakuwa pending bill. Na ikikuwa pending bill, number one, they have supplied everything. Si ati hawaja supply.
Kutoka mwaka wa 2023, my friend, sasa hivi tuko mwaka wa 2026, my friend. Hata kama ni pending bill, my friend, pending bill zenye na ambazo sasa hivi unafaa kushindwa kulipa, my friend, ni bills zenye na ambazo zilichukuliwangwa na yule governor mwenye ulitoa. Lakini my friend, hizi ni vitu wewe mwenyewe uliitisha, na there is no way unaweza ukakaa na pesa za supplier hizo miaka zote na uexpect huyo supplier kuendelea vizuri. Unaona, milioni 19. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, mimi kwa maisha yangu sijawahi kuona gavana mjinga kama huyu Wavinya Ndeti. Huyu gavana kama alikuwa anajifanya mwerevu, angekosa kulipa hizo pesa, aone vile ambavyo watadili na yeye. Wale advisor wenye wana advise huyu mwanamke, sijui wanamuadvise aje, sijui wanamuadvise aje. Mimi naona ni kama hao ni maadui wake wenye na ambao wanataka akosane na wana Machakos, ndio wakati atajaribu kusimama tamu ya pili aanguke. Unaona, Sammy Kioko amelia, amelia, amelia. Sammy Kioko inasemekana, my friend, ndio aamue sasa kurisk maisha yake na kuenda kwa county, my friend, na godoro, my friend, aende kuishi huko ndani, kwa sababu nyumba alifungiwa, kazi zake alifungiwa, sister yake aligonjekanga mpaka akapelekangwa India kufanyiwa upasuaji. Hii yote, my friend, imekuwa kwa media, lakini Wavinya Ndeti ako na roho ngumu kama ya Nabali. Nabali, my friend, mnakumbuka Nabali kwa Biblia mwenye alikuwa ameoa Abigail. Huyo mwanaume, my friend, let me tell you, alikufa kwa sababu ya kukuwa na roho mbaya. Stroke ndio ilimumaliza. Kusikia tu ya kwamba ati King David ati amepewa chakula na Abigail, sababu ya uchungu alikufa. Lakini sasa hivi guys, tunafurahia kuweza kuona jinsi ambavyo Gen Z waliweza kuandamana, my friend, watu walipigwa. As we speak right now, journalist kwa jina Trudy Kitui anauguza majeraha katika hospitali ya Aga Khan after kupigwa. Hatujui alipigwa na polisi, hatujui alipigwa na mob justice, lakini kitu chenye kinashangaza wa Kenya, Trudy Kitui yes, alipigwa akiwa kwa maandamano na yeye ndiye alikuwa anacover hiyo maandamano, lakini ukiangalia the way Trudy Kitui amevalia, Wakenya hata badala wamwambie pole, my friend, wanamuuliza ulikuwa unafanya nini kwa maandamano nusu uchi?
Hizo ndio maswali wa Kenya wanauliza Trudy Kitui, unaona? So hatujui ni kwa nini Trudy Kitui aliamua kwenda maandamano nusu uchi akijua vizuri kabisa kabisa pale si ati unaenda kuhagiwa pale, my friend, watu wameenda vita. Guys, kama kuna kitu niliweza kufurahishwa nacho ni jinsi MC Chris Kirubi aliweza kucontrol hiyo maandamano. Wana TikTokers walidanganya ya kwamba watasupport Sammy Kioko, watakuja kwa wingi Machakos ku make sure ya kwamba Sammy Kioko amelipwa pesa zao, lakini tulishangaa sana kuona, my friend, na nani MC Chris peke yake akiwa kama influencers kwa TikTok ndio wamefika. Wakina Peter Kioi wenye walikuwa wanajipiga kifua, ladies and gentlemen, eh? Wakina Mishi Brown, ladies and gentlemen, tunashangaa wakina Priscilla Waimani wenye walikuwa wanasema tunaenda huko kwa fujo, walikuwa wapi? Watu walikuwa wapi? Watu wengi sana walisema lazima tuende, lakini baada ya watu kusikia vile Collins Omondi FM aliongea akasema, my friend, kuna njia nzuri, my friend, ya kuapproach hii mambo ya huyu jamaa Sammy Kioko. Msiende kuandamana mkauawa mkapigwa marisasi. Mtu umetoka Githurai, sijui umetoka wapi, unaenda kuandamania mtu mwenye hata haujui, wakati huyu mtu anajua vizuri kabisa anafaa kwenda kwa koti, wewe unaenda unamuandamania. Wakati atalipwa hizo pesa, wewe utakuwa, wakati wewe utapigwa risasi ukufe, atakuja kwa mazishi yako, atajua kwamba kuna mtu kama wewe. Kwa hivyo baada ya TikToker wengi kuweza kusikia hiyo clip ya Collins FM, hawakuenda, waliboycott. Lakini Chris Kirubi, my friend, wacha nikuambie, alipatana na base commander wa Machakos head on. Alikuwa anamuuliza, mbona Sammy Kioko alipi pesa zake? Huyu kijana ameishi kulia, tumekuwa tukimwona, ndio tuamue kukuja kumwandamania. Ni kufika, tumefika mwisho. Jana alikuwa hapa akaandamana, akavunjwa mguu. Alivunjwa mguu kwa sababu tu anadai deni lake.
Why did they beat Kioko? Wenye walimpiga wako wapi saa hizi?
So, issue yenu mna demand ndio alipie.
No, we are here. Kioko alipwe.
Nataka ona, wait, wait kidogo, bro.
Kioko alipwe.
Summarize your issue.
Nimesema Kioko alipwe. Kioko si mwenda wazimu. Hata saa hizi governor, the last 30 minutes ameweka post. So he knows what she's talking about. Amicably, I'm calling all the leaders, including His Excellency Kalonzo Musyoka. If you cannot solve a very simple issue ya Kioko na governor, how are we going to trust you with the use of Kenya? How? We are not going to trust you with that. Kalonzo, wacha nikuambie kama uwezi kaka, wacha kwanza nimuongeleshe kama namuongelesha Kikamba. Kalonzo, sikia. Enda chukua kijana wakae na Wavinya alipwe pesa yake. You cannot come to Central, you cannot come to Luoland, you cannot come to Eastern kuniambia ya kwamba ati nitakuprotect wewe mwana youth wa Kenya na kwako nyumbani, you cannot. And I'm calling you out because you are the kingpin of Kambaland.
Yeah, very true. Hiyo ndo tunaamini. Kama Mkamba yeye ndo tunaamini.
Lakini Machakos governor aliamua ye mwenyewe kusema ya kwamba hajui Sammy Kioko, na anajua vizuri kabisa kabisa Sammy Kioko ndio alifund sister yake hiyo kampuni yenye ilisupply uniform. Wavinya Ndeti, my friend, anavalia uniform yenye imeshonwa na Sammy Kioko. Sammy Kioko amemchukua measurement na akamshonea uniform vizuri. Huyu mwanamke, my friend, anavalia long imemshika vizuri, imekaza kinembe namna hii, na anajua kabisa kabisa mwenye alishona hizo nguo hajalipwa. Kwani huyu mwanamke ako na roho ngumu namna gani? Kwani huyu mwanamke ako na roho mbaya namna gani? Yaani mtu akushonee nguo for free zenye zina worth 19 million, hata badala umuite kwanza umpatie kwanza nusu kwanza, umwandikiane hizi zingine utamlipa lini, hautaki kumpea tandururu kwa sababu tu ni vijana wadogo, vijana wenye wanajituma. My friend, wakati Sammy Kioko alienda kwa Oga Obinna show, Oga Obinna alijaribu sana kupigia mpaka former governor wa Nairobi Mike Sonko, akaongea na yeye, akajaribu kupigia Kalonzo Musyoka, hakushika, akamwachia message. Lakini Mike Sonko alipromise Oga Obinna ya kwamba ata make sure ametafutana na huyo Wavinya Ndeti, lakini chenye waliongeanga hakuna mtu mwenye anajua.
Hiyo story iliisha tu namna hiyo. Mike Sonko alinyamazanga. Na huku pia vile vile Kalonzo Musyoka anajua kabisa kabisa kwa kaunti yake kuna mwenye hajalipwa. Sasa hivi Kalonzo Musyoka anazunguka Kenya mzima akiambia youths ya kwamba munipigie kura nitawalinda, wakati yeye mwenyewe ameshindwa kulinda kwake. Anafaa kusimama kwa watu na aambie Wavinya Ndeti, lipa huyo kijana, lipa huyo kijana. Sasa hivi Wavinya Ndeti, sasa hivi wana Machakos wameamua wamfanye one term. Zile pesa zenye Wavinya Ndeti sasa hivi ametumia akijaribu kuzuia huyu kijana Kioko kufikia pesa zake ni pesa mingi sana. Wale magoons, wale mabouncer wenye walikuwa wamevalishwa mask wavunje Sammy Kioko mguu, ni pesa ndio zilikuwa zinatumika. Hao polisi wenye mnaona wanakuwa deployed kwa county government ni pesa wanalipwa, my friend, si bure. Tangu Sammy Kioko aanze kuitisha pesa zake, my friend, zile pesa zenye Wavinya Ndeti ametumia kwa huyu kijana ama kwa magoons na hao mapolisi, my friend, sidhani kama ziko chini ya milioni 5. Ni heri mtu atumie pesa kukukandamiza wewe usilipwe haki yako, kuliko akulipe haki yako. So sasa hivi ameamua kulipa baada ya kupoteza pesa mingi sana.
I love the youth of this country. Mimi napenda vijana wa hii nchi. I was the assistant minister in charge of youth affairs and sports. Ile mimi nimenikasirisha ni hawa watu kujaribu kutumia watoto vibaya. Hata hawa wenye company kama wangekuja waniongeleshe, na wengine kwanza, hata mmoja nimejua saa hii, one of them nimejua, anajua hata watu wengine ninajua, na hata ukiangalia kwa simu yangu namba ya huyo yuko because anafanya mahali fulani. Mbona yeye hakujunua simu yake anipigie aniambie kuna shida? Mnanielewa? Mbona yeye mwenyewe hakunipigia simu? But what I hate ni kutumia huyu msichana mdogo anabebana na mtoto wake kila mahali, mnaenda mnawapatia pesa, mnamdanganya. This girl is a rich girl bwana. Kama ni amefanya hiyo kazi ako na pesa na pesa yake italipwa. And I want to tell this young girl, don't allow this man to misuse you. Just be sober. Come to mama, mama is going to sort you out. Hawa wanaume waache kukutumia vibaya.
Kaunti ya Machakos tarehe 31st on Tuesday, ladies and gentlemen, unajua ni pesa ngapi walipoteza? Zile gari wanga zinapakiwa Machakos, my friend, hazikupakiwa, watu hawakufungua biashara. Hiyo siku yote ilienda namna hiyo. Machakos ilikuwa ni vita kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu tu ya mtoto mdogo kwa jina Sammy Kioko. Yaani huyu mama hakuamini, hakuamini. Inaitwa power of social media. Unaona, inaitwa power of social media. Kwa hivyo wana Gen Z, my friend, wakishikana wanaweza badilisha hii nchi. Unaona, wanaweza badilisha hii nchi. Sasa hivi Sammy Kioko ako kwa hospitali ya Nairobi West, mahali ambapo anaendelea kupokea matibabu. Tumeweza kuona huyu senator ambaye ni nominated, my friend, huyu Tabitha, yeye tu ndio yule kiongozi wa Ukambani mwenye tumeona at least amejaribu kusimama na Sammy Kioko. Ile siku Sammy Kioko alivunjwa mguu, alienda kwa hospitali akamuona. Pia vile vile tumeweza kuona pia ameenda na maua akaenda kuona vile anaendelea. Huyu Tabitha, my friend, ni mrembo. Huyu senator ni nominated, lakini ni mrembo sana. Watu wamemwambia toka huko mahali kwenye huko, kuja Nairobi, kuja Nairobi. Nairobi nataka warembo kama wewe, watu wenye na ambao wakisikia kilio cha na youths ama kilio cha wamama wanakuja. Manake huyu mama kando na kukua mrembo ako na pesa, huyu ni tajiri, wako na biashara zake. Unaona, huyu ni CEO mzima, my friend, wa makampuni. Figa, my friend, figa iko mahali pake. Sasa yeye ndio watu wanasema ndiye anabamba, unaona. So ladies and gentlemen, mimi swali langu tu, kama ni kweli gavana Wavinya Ndeti hajui Sammy Kioko, how come sasa hivi ameamua kumlipa? Alikuwa anasema Sammy Kioko aende kotini, naye Sammy Kioko alijua akienda kotini huyu mwanamke atahongana. Hii kesi inaweza chukua hata miaka 20. Huyu kijana Sammy Kioko biashara yake itakuwaje? Biashara yake itakuwaje? Huyu kijana, my friend, duka alifunga, nyumba alifungiwa, Hawana wa madeni zenye wamekopeshwa na hawa manini makomedia na marafiki zake hawa ma actors ni pesa nyingi sana. Ndio ili Sammy Kioko akule, anakula kwa sababu ya kuombaomba. Na ili hali kijana alikuwa ana worth pesa nyingi sana. Zile pesa zenye alikuwa na worth aliwekelea ile bet ya hiyo contract ya Machakos, akijua ya kwamba hiyo pesa ikitoka watagawana faida na sister yake. He even went ahead akaenda mpaka kakopa deni ndio ili awekelee, ndio hiyo tenda wafanye nini, waweze kuwin. You can imagine Sammy Kioko wakati walienda kurepresent makaratasi zao kwa county, kuna kampuni zingine nyingi pia zilipeleka, lakini zikakuwa shortlisted mpaka wakaamua kusettle kwa hii kampuni ya kina Sammy Kioko kwa sababu bei yao ilikuwa nafuu. Lakini huyu kijana ako na mashini nyingi, huyu kijana ni mchapakazi, aliweza kushona hizo nguo usiku na mchana, usiku na mchana, mpaka akamanage kuunda hizo nguo zote. Na alipopeleka hao watu wakaona hapana, tumeibiwa. Hizi pesa zenye huyu kijana alituambia ni mingi sana. How come si kazi amemaliza haraka hivyo? Alikuwa anafaa kumaliza na siku ngapi kwani? So sasa hivi guys, watu wengine wameweza kufurahia hata ingawaje pia huyu sister ya Sammy Kioko huyu kwa jina Maureen Mwende amekasirisha Wakenya sana kwa sababu anaenda kuapologizia huyo mwanamke kiaje na hajaambia Wakenya ni pesa ngapi amepewa, kwa sababu tu ameambiwa atalipwa, yeye ashaanza kuapologize. What if utafika mahali tena akose kumlipa, nani atamwandamania?
And this is to the people who politicize everything. Ours was just following for the payment. Let's not ride on something that is not there. Yeah, if you have your differences with Mama, that's on you. For us, it is just our payments that we are following up, nothing more, nothing much. So we don't want to be associated with anyone that is trying to drive with us. We just want our payments, which Mama has committed to ensure through the right channel it's sorted on time.
Saa zingine pia mtu akiamua kulipa, wewe enda sikizana na yeye, ameamua kulipa, wewe tulia. Media ikikuuliza mumesikizana aje, waambie saa hii sitaongea kwa sababu kuna vile tumeongea until then. Juu siwezi kuja kusema ati amekubali kutulipa alafu tena akose kutulipa, tukuje tena kwenyu tena kulia, haitakuwa vizuri, haitakuwa vizuri. What about huyo kijana mwenye amevunjwa mguu? So sasa hivi wakati mama anajipiga kifua pamoja na magunzi wake wa Machakos County, ladies and gentlemen, na mimi hapa nikasema ni lazima nikuje kuongelelea kwa sababu ni uchungu sana, ni uchungu sana hata kwa mzazi, kwa sababu ukiangalia the way mama ya huyo Kioko Sammy aliweza kusukumanisha security wa hospitali wakiwa wanajaribu kumzuia kuona mtoto wake wakati amevunjwa mguu, my friend, ni utajua kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Hii si rahisi, si rahisi hata kidogo. Only for parents ndio wanaweza waka understand chenye mama ya Sammy Kioko anapitia. Sammy Kioko alikuanga mifupa. Sammy Kioko my friend alikuanga mifupa kitambo. Hawa vijana wametoka mbali sana, wametembea kwa miguu wakienda Carnival huko kwenda kujaribu kupata at least nafasi kwa Churchill Show ndio ili waweze kuchukuliwa wa perform, my friend. Huyu kijana pesa zake aliishi kusave na akajua hauwezi kuwa tajiri kwa kuigiza watu. Ndio maana huyu kijana akaamua kuanzisha biashara, na hii biashara amekuwa akikuza polepole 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 mpaka ikafika mahali ikakuwa nguo biashara kubwa. Huyu kijana anasupplyia watu wakubwa wakubwa nguo, lakini kwa sababu pesa zake zote zenye alikuwa nazo aliwekeza kwa hii kazi zikakwama huko, duka ilifungwa. Sasa hatujui itakuwa namna gani. Sasa hivi ako na vidonda, ako na pressure, na sasa hivi ako ready kukufa. Mtu mwenye hana chochote, gari yenye alikuwa anatembelea kagari kadogo aliuza bei ya kutupa ndio ili apate pesa ya kukula. Unajaribu kuimagine zile pesa zenye ulikuwa una worth, sasa hivi you worth nothing.
Mtu kama huyo ako na anything to lose kweli? Sijui maoni yako ni gani, mpenzi mtazamaji? Hebu nisikie maoni yako hapo kwa comment section. Tuone kama kwa kweli huyu mama vile ameamua kujicommit kwamba atawalipa hawa wakina Sammy Kioko, atawalipa ama tu ni mdomo ana nini? After wana Gen Z wameandamana, my friend. Ameona kweli ni kubaya. Advisors wake hawamuadvise vizuri. Kwa media anasema hajui Sammy Kioko. Kwa simu anapigia Sammy Kioko anamwambia ati wewe hata wewe umetupush sana, tupatie nafasi kidogo tutakulipa tu. Sasa mwanamke mzima ako na nini? Ako na mazungumzo mara mbili. Anabadilika kama kinyonga. Anyway, sijui maoni yako ni gani? Let us meet on the next video. Tukutane hapo kwa comment section au vipi? Karibu sana.
Kwanza MC Chris, ni vizuri umejileta hapa. Nasikia ulipigwa. Ulipigwa, nasikia uliswagwa kabisa, ulienda kufanya activism ya Kioko. MC Chris, wacha nikuulize, hii story ya Kioko unahamasisha watu, unaijua vizuri ama wewe unahamasisha tu? Unaielewa vizuri MC Chris wewe? Eh? Kwanza wacha nikuambie MC Chris wewe ni mnafiki kabisa. Na nimesema kuanzia leo tukienda huko nitakuwa na kuchamba mpaka mwisho kwa sababu wewe you are greedy. I'm not gonna lie to you. Hapa tulisema tunasemanga tunaambiana ukweli. That man, if he had given a proper tender in the right process na serikali hiyo penye kuna Wavinya, my dear, he has no business kufanya activism. He simply needs to go to court. Unasikia? The only problem with you guys is that sometimes as Gen Z, you try to charter a course yenye hamjafanya research. Unasikia? Ati gavana alishalipa. Wewe MC Chris, vile nakuona unakuja hivi, wewe nakuona ukitumika na wanasiasa vibaya. Sikudanganyi. Mimi I'll tell you the truth. Naona ukitumika vibaya na wanasiasa, chunga sana, mimi nakwambia hapa. Be very careful because you can be used by politicians to spur a very negative and dirty narrative na itakuwa helpful. Mimi I'm not lying to you. I will tell you, you need to use your platform. Kama ni politics, use your platform to bring Kenyans together. Wacha kukua a tribal outfit. Unasikia MC Chris wewe? Na mi najua uwezi ukaambia Gachagua tuongee na Gachagua kwa sababu unaogopa. Unaogopa Gachagua ataanza kufind out huyu Diana Rose ni nani. That is why you're afraid. I'm not lying to you. Si tunaambiana ukweli hii 2026 ama ni kujifanya? Kwa sababu wewe una host Gachagua, unasikia? Yes, you cannot be hosting Gachagua as a politician to keep him in your pockets with a few friends that know him. No. If Gachagua wants to be a leader for Kenya and he wants to put Kenyans pamoja, sikudanganyi MC Chris, Gachagua needs to stop the tribal nini narratives. Sikudanganyi. He needs to, and you need to tell him that because DCP is not just party ya watu wa Murima. Umeelewa? DCP sio party ya watu wa Murima peke yake. Kwa wapi huyo MC Chris? Unamwona ametoroka? Si mnaona? Niliwaambia watu watakangi ukweli hapa. Tunamwona MC Chris ametoroka hapa. Kako wapi? Nako kwa mtu. Akuje hapa nimwambie tu hiyo kweli vile inafaa. Ah, simuoni ametoroka. Cannot see him. Simuoni. Wacha nikwambie MC Chris. Juu mimi nimekuangalia hapo sijakuona. Kama amuta change vile mnasonga kwa hii platform, my friend, you will have it rough because sisi tuko hapa tunawangojea. We are going to be checking you. You think you're going to be opening your platform alafu mnaongea about just a particular region and you are not having a national outlook in your conversations na tuko nyamaza? Hapana, hatutanyamaza. Unasikia? Amebadilisha topic, nimebadilisha topic alafu akahepa. Yeye ndiye amebadilisha topic akahepa, lakini ni vizuri tumwambie ukweli. MC Chris needs to be told the truth. Aache tribalism. He has a large platform, he should not use it to be a tribal bigot. Tafadhali. You need to use your platform responsibly. Hiyo tu, sitakudanganya. Yeah. So nilikuwa nasema hivyo. Ehe, ati no nan Mrima Gen Z washa. Ehe. Wacha nikwambie MC Chris, si ndio maana mnaona ati nikupandishe. Ebu vuruta MC Chris. Ebu tuma request, sikuoni. Ndio huyo anasema ni up.
MC Chris, mimi sikuoni. Ah, kwani ni account gani yako nayo guys? Ah, ay. Na hapa kwangu ninajua utakuja na backup ile yenye unatongozanga nayo wasichana.
You are looking so good. Oh my goodness. Hebu nipatieni. Ngoja ni mimi. Hebu nipatieni flowers za
I appreciate that. Asante.
Hii account nimecreate asubuhi, by the way. It's a new account.
Eh, nilijua hizi ndio utakuja nazo hapa. Huwezi kuja na akaunti yako kubwa.
No, no, no.
Ndio Gachagua akuone.
No. Hiyo ingine ilienda jana, nilionyesha na firearms, na unajua TikTok ukionyesha na firearms wakati nilikuwa Machakos walisema haiambatani na the laws of the government, the za TikTok, you know that regulations za TikTok.
Ulikuwa unaonyesha firearms wapi?
Si nilikuwa live tukiandamana huko kwa Machakos kwa Kioko. Aki usiniangalie hivyo. Si unajua ni best.
No, si mimi nakusikiza. Mi si best yako by the way. Mimi kama ni best yako nilikuuliza ile siku kwa nini una host nani Gachagua na mimi niko DCP. Nilikwambia navai women rep Homa Bay DCP. Na nyinyi mnafanya vikao vyenu kama watu wa Mlima. Where are you guys headed?
Okay. Okay, that time that tulienda huko Kirinyaga, actually it was not about the Gachagua that we're speaking about. I actually explained about that. Kuna watu wananipigia. It was not about Gachagua or it was not about anybody else. It was about the initiative ya Niko Kadi. Kama venye tumeshinda Thika, Makongeni, kwenda huko leo mpaka Malaa. It had nothing to do with Gachagua. But now wakati tulifika huko it was under the IEBC, the DCP. Mimi ni mtu wa DCP kama wewe. So wakati tulienda huko, wakati aliappear na nilikuwa live, I took the advantage to question him and maybe like any other TikToker ambaye angepata nafasi ya kuuliza mtu kama huyo maswali. But it was literally explained in another way. It was not an official meeting. It was just for us and that's happened.
But I don't disagree with everything you said. What I'm trying to tell you that you got an opportunity to question Gachagua, but then in that same breath, you had the opportunity to allow people that are not in your circle to question him. If at all you are interested in putting out the agenda ya sijui Niko Kadi, kwa sababu Niko Kadi sidhani kama ni ya watu wa Central peke yake. Niko Kadi, yes, exactly.
No, it's nothing to do with
So, but what happened on your platform? I felt like it was an opportunity for you people to just read out the tribal connotation, which was very dangerous. And I felt like that was a missed opportunity for you. Hapo hapo ndio ungeweka huyo Gachagua, would call him to order so that you allow other people. Kwanza mimi sitakuficha. Mimi nataka uniletee Gachagua nimuulize maswali. I want to go one on one with him.
What happened, D? Let me tell you, D, what happened. Unaona wakati nilikuwa na host hiyo live, nilikuwa naambiwa it was just for 5 minutes, eh? And I'm doing too much on Gachagua. Na unajua every leader kama watu wako na watu wanawazunguka. Niliuliza PA wake, is it possible we bring Gachagua on TikTok with people who have questions to him? And they said yes. I'm still waiting from them. And I mentioned you and I told you about that. I mentioned you, and very soon I think you are the first person ambaye ata host officially Gachagua if they work hand in hand on what I told them.
Hapo sasa.
Unless they unless they don't believe in what
Hapo sasa guys, sisi tumeingia kwa siasa hapo sasa. Yeah.
Jana D,
Niletee
jana D nilienda Machakos, na wakati nilienda Machakos watu wote wenye tuli influence tuende Machakos kwa sababu ya Kioko na si Mkikuyu kama mimi, wakati tulienda pale hawakutokea. Wakati nilipost Facebook na TikTok niko peke yangu, au maselebu wote ndio walitokea, and within 3 hours walikuwa wametutumia au mapolisi wametutumia au akina ministers wa governor Ndeti Wavinya, na as we are speaking right now, Wavinya jana alipigia familia ya Kioko, wakaenda na wazazi wake, sistake.
Na wakasema watalipa. Leo asubuhi after nimeambia Gachagua na Kalonzo, "You cannot tell us that you are fixing the issues of this nation concerning the youths and you cannot fix in the bedroom ya Wavinya Ndeti and Kioko." Kalonzo ameamuka asubuhi, amekimbia mpaka hospitali mahali ambapo Kioko amelazwa, na akasema ya kwamba they are working on that, ndio huyo kijana alipwe. If we never called them out, na mimi hata sijaona mtu amenipigia makofi, nilikimbia huko. Kama singe nyamaza pale, tear gas ilipigwa, watu wote wakapotea, nikasema stoki hapo. Nani hawangeenda kwa hospitali na Wavinya Ndeti ange feel the pressure na wangelipa the Kioko.
Ni pesa ngapi wako nayo? Pesa yao ni ngapi?
That was 19 million.
Hapo unakula ngapi, Chris?
Walai mamangu,
I know you are a businessman.
No, I'm not a businessman, Diana.
Unakula ngapi?
Mahali tumefika now you know who I am. Mimi nimetoka Thika. It was very abrupt. Niliingia tu live, watu wakaanza kuniambia Kioko, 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 Kioko. Nikamobilize. I don't want to mention them names of the people that you know that have been mobilizing people here on TikTok. They never showed up. Hakuna hata mmoja alitokelezea. Wote, hakuna mtu hata mmoja alitokelezea. Nilichukua nduthi mpaka nikachukua mtu wangu wa nduthi, I can even share the messages, nikalipa mafuta, nikaweka 2000 na nikalipa huyu jamaa 1500. Na wale watu ambao walikuwa wamelipiwa fare, I went to Machakos na nduthi na nikarudi na nduthi. Everything is documented, I've posted.
Okay. Now, anyway, that's good. Question ni?
My question ambayo ilinipeleka Machakos, if Kioko is suffering and we ignore that, how many other youths are going to suffer under this government? Na kama leo umewatch mambo ya senators in the sitting yenye wamekuwa nayo, that have been the discussion, the humiliation, intimidations. And I at least if we walk in that direction, we gonna come with the right people, we gonna come with the right directions, we gonna reason together na tutaenda pamoja.
Wacha nikwambie MC Chris, mimi leta Gachagua hapa, nitamwambia point blank what
Reason together na tutaenda pamoja.
Wacha nikwambie MC Chris, mimi leta Gachagua hapa, nitamwambia point blank what have a national out is good, but you must have a national out, have a national out, have a national out, have a national out. You must speak a national language. Unaona, wekeni Wakenya pamoja, msianze kujitenga kama watu wa Central. Mkiwa hapo mtaharibu chama ya DCP. You will make it difficult for people like us to go and campaign in Homa Bay. Because sasa utaendaje ucampaign na Gachagua mwenyewe ako kwa media akisema sisi ni watu wa Mlima, sisi watu wa Mlima? No, and again, don't underestimate TikTok right now. Today, social media in this election that is coming up, social media is going to play a very vital role kama hamjui. Don't underestimate it. In 20, or the live that you hosted with Gachagua was watched by over 70,000 people. That is 70,000 people that did not know about Gachagua. That means he had the visibility. So when someone like Gachagua has visibility, please take advantage of that opportunity so that you give people like us who are on TikTok a chance to question and talk and hold him some things politically. Unajua, mimi unajua kuna maswali naweza uliza Gachagua yenye wewe huwezi muuliza. Unaelewa? Kwa sababu whether we like it or not, there is a something called mimi coming from the Luo region and I can ask him some questions. Unaelewa? Whether we like it or not, the tribal thing is there, but we have to start killing it by facing some ghosts. Unaona? Mi na feel ni kama nyinyi hamuulizi Gachagua maswali zenye anafaa kuulizwa, na kitu tena mjue, the idea of you people saying that kama nyinyi kama watu wenye mko kwa DCP, the youth, hamjajipanga vizuri na mkasign an MOU, an MOU that means that hapa kwa hii DCP tunataka Senate, hii Senate ya pale na pale, kina nani waingie, mayouth na, and you identify the people that need to be there, my friend, you will lose. There has to be a commitment, I'm telling you. Because the only way we can change the country is by having the people occupy leadership positions.
You cannot be part of the change if you are not in leadership. I'm not telling, because leadership is about legislation. Unasikia? So na pia let us also check the quality ya leaders. Ni kina nani wako hapo karibu na huyo Gachagua? Can they stand up? Can they push for the youth? Can they table things? Do they understand even the Kenyan constitution and what is required hapo hivyo? Unasikia vitu kama hizo. So there's a lot to talk about, because at the end of the day, mimi the biggest issue yenye niko nayo na Gachagua ni tribalism. Hiyo tu, na nimeshaona mkianza kuchapwa chapa, hata mimi niliwachapa kidogo na bado nitazidi kuwachapa mpaka mchange, because for me I feel like it's important for you guys to have a national outlook. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuambia.
Thank you so much. Thank you so much for that. I'm just a regular vocal person. And jana niliwachapa head to kneel and they reacted. Me, I don't, hata kama tunafagia na hata kama tunashirikiana sisi wote lazima tusemezane ukweli. I want to promise you that mimi personally am the ground, niko kwa ground na ninapigana na haki ya Wakenya. And if any leader is supposed to be interviewed on this platform, the minds, hata kuna siku niliambia watu wangu kama wako hapa, mimi I may differ with Diana in so many things, but when we come to in the discussion of people with sober mind on this platform, you are one of them and you lead on that. And that's what ukikuja kwangu na kupandishaga, na kuna watu wengine wako hapa kwa ground, wako kwa inbox wapandishi, kwa sababu they will not share the kind of the mind that you have. And that's why I love you. And one more time, you're looking so nice. Ukitoka hapa uambie hiyo wigi inaitwa aje na ako ka dress. These girls needs to look good.
Ndio ununulie girlfriend yako kama unanipenda. The thing, if you love me, there's one thing I need you to do. Continue using your platform to promote women and to support women and to protect women. That's when the love will be real.
I will.
Yeah.
I will. Thank you so much, Diana.
Use your, thank you. I appreciate that. Asante sana.
Haya, asante.
Aye. Aye, thanks. Aya, so guys, ehe, ni hapo sasa. Hata tulikuwa tunaongelelea nini? Tumetoka kwa Mboro Academy, huyu akatupoteza. Ah, hebu tuweke muziki kidogo ndo tupate rada, tushike rada. But thank you MC Chris for coming, by the way. Thank you. I don't know if Mama Deas was in the comment section. She was.